Toa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Mnajifanya mnajua sana kuongea kuongelea watu, si ndio? Haya sasa mmebaki mimi na nyie.
Sina mudi na wala sijisikii kuongea chochote. Yaani niliona huko ndani ananitosha. Sina haja ya kuongeza chochote.
Ni kitu gani kilichokupa ujasiri wa kujitungia sheria katika nyumba ya mtu? Kwani wakati unaajiriwa humu ndani uliokuta akifanya kazi hiyo?
Yaani kwa kifupi ilivyokuwa, kuna mtu mimi ananidai, kwa hiyo alinifungulia kesi ya madai.
Oh, okay baby. Basi naomba tuende tu pamoja kwa sababu unajua fika swala lako ni swala langu.
Hebu ondoka hapa kabla hatujakuchangia na tukakutia adabu.
Yaani nakwambia leo hapo ukinigusa yeye nipatachimbika leo. Wewe nakwambia kiti hicho kimefanyeje?
Bila shaka nitakuwa nimefika muda mwafaka.
Hivi ni mara ngapi nakwambia sihitaji kukuona?
Jeni, tambua kwamba siku zote mpumbavu hutazama pale alipoangukia na kujilaumu, bali mwelevu huangalia sana na kwa umakini mkubwa pale alipojikwaa na kujisahihisha. Najua kabisa kutoka ndani ya moyo wako haunihitaji na wala haunitaki, ila naomba nipe nafasi moja. Nachokuomba, hebu nipe nafasi ya kunisikiliza. Baada ya leo sitokusumbua tena. Hilo nakuahidi Jeni.
Sihitaji unisumbue. Sitaki usumbufu na wewe. Sawa, baki na maisha yako na baki na maisha yangu, sawa eh? Sitaki kukuona hapa. Umenielewa? Unanielewa eh?
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo?
Sijambo. Mama, tumekumbuka sana. Nikamwambia baba nilete, ila kama sio sawa naweza nikaondoka.
Hapana mwanangu, hapana. Karibu ndani. Karibu keti.
Asante. Mama, hapa ndipo napofanya kazi. Maana baba alitushangaza kiasi kwa taarifa kwamba unafanya kazi kwa mtu.
Sikuwa na jinsi mwanangu, ili nibidi iwe hivyo kwa sababu sikuwa na njia yoyote ya kufanya.
Najua umepitia mengi mama, ila binafsi huwa sipendi kuingilia katika mambo yenu we na baba. Lakini nataka kukwambia bado tunakupenda na unaishi moyoni kwangu.
Hata mimi nawapenda sana watoto wangu. Nawapenda sana na bado nawahitaji sana. Ila nilihuzunishwa tu na kitendo cha kuachanishwa mimi na nyie bila hata kupewa nafasi ya kuweza kujirekebisha.
Jeni, siku zote unatakiwa utambue kwamba majeraha ya zamani hayatokupa chochote zaidi ya kukurudishia tu maumivu. Kama unavyojua kwamba huu si wakati mwafaka wa kuanza kukumbuka vidonda ambavyo tayari vilishaanza kupoa makovu yake. Na unachotakiwa kutambua kwamba mimi nilishakiri mara nyingi sana kwamba kila mmoja kati yetu ameshajutia makosa yake ipasavyo, ila kinachotakiwa sasa ni kuweza kukaa kurekebisha haya mambo. Huu ni muda mwafaka sasa wa kuweza kuweka sawa haya mambo.
Mr. Momba, hivi unafikiri kuja na mwanangu hapa ndio kutabadili msimamo wangu? Makosa ulishafanya wewe na mimi ndo nishaamua haya ndo maisha yangu kwa sasa hivi. Sawa eh? Sasa nakwambia kitu kimoja. Hawa watabaki kuwa watoto wangu mimi. Lakini wewe kwenye akili yangu haupo, hata kwenye moyo wangu haupo kabisa.
Mama, Nimeshakuelewa. Na sasa itakuwaje badala ya hapa?
Sidhani kama naweza kuwa najibu. Nadhani baba yako ndo ambaye anajibu, maana yeye ndo alofanya hivyo na alikuwa na sababu za kufanya hivyo.
Justin mwanangu, leo ndo nimeamini kwamba siku zote neno samahani kwa wengine huwaponya, ila kwangu imekuwa tofauti sana. Ndo kwanza limenivika koti la ukiwa. Huyu ndo mama yako. Nafikiri siku zote yuko hivi hivi, huwa habadiliki. Mimi nilizani kabisa kwamba ujio wetu mimi na wewe hapa ungeliweza kumshawishi mama yako akaungana na sisi akarudi nyumbani ili kuendeleza familia yetu, lakini ndo kwanza amebaki kushikilia msimamo wake. Jeni, mke wangu, napenda nikiri mbele ya mwanangu kutoka ndani ya moyo wangu, nakupenda mke wangu, nahitaji uwe na sisi na maisha yetu bila wewe ni sawa sawa tumepungukiwa kitu.
Hivi unafikiri kuja na mwanangu ndo nitalegeza msimamo wangu? Nimeshakwambia, umeshatoka kwenye akili yangu.
Unajua mambo yanayoendelea huko ni makubwa.
Sasa shoga yangu mimi nitajaje wakati umeniacha hapa hapa? Si ndio niambie?
Yeye nakwambia kwa sebuleni yanayoendelea huko, kumbe yule mbaba alikuwa anakuja hapa kila siku ni mumewe. Na sasa leo amekuja na mtoto wao wa kiume.
We, usiniambie.
Wewe tu ndio kaone kama unabisha sikaone, ila jifiche asije akatuona.
Sawa, usijali tu.
Haupo kabisa. Sawa eh?
Mama, binafsi huwa sipendi uendelee kuteseka. Ila kama uamuzi uliochukua unaona kwako utakupa furaha, mi sina namna nyingine tena ya kukushawishi. Lakini tambua mama, bado tunakupenda na tumekumisi.
Penda pia mwanangu.
Maskini wanatia huruma.
Yaani kumbe naye mwenyewe na mambo yake makubwa tu, ila kuto kuvalia njuga mambo ya watu. Sasa subiri tutamkomesha.
Utamkomeshaje na wewe?
Mimi nakwambia wewe subiri utaona mimi tutakavyomkomesha.
Mr. Momba, naomba usirudie tena kusumbua watoto wangu. Kama makosa ulishayafanya wewe. Sawa, nitakukosesha raha, hata hiyo amani uliokuwa nayo kidogo itapotea. Utabaki mkiwa kama nilivyobaki mimi kwa miaka yote hiyo. Sawa eh?
Una maana gani kusema hivyo?
Ala, unahitaji kujua sio eh? Nadhani ni muda mzuri sana wa kukueleza ukweli kuhusu hao watoto uliokuwa nao. Namaanisha Laura na Justin. Wewe sio baba yao, wana baba yao.
Unasemaje? Ah, Jeni mke wangu, hebu sema kitu basi. No, upasi kuleta masiara kama hayo bwana, eh? Ili haliwezekani, haliwezekani kabisa. Mimi najua tu mke wangu kwamba unazungumza yote tu kutaka kunikera, si ndio hivyo? Acha masiara Jeni bwana, eh? Haiwezekani kabisa kwa watoto wangu mimi hapa. Masiara gani haya?
Hivi wewe si daktari? Hujui nini cha kufanya hadi ukathibitisha kwamba hao sio watoto wako, wana baba yao?
Hii inawezekanaje? Miaka yote hiyo daktari mzima nisijue kama hawa sio watoto wangu? Hapana, inawezekana akawa ananikera tu.
Hivi kwa nini baba aliamua kufanya vile? Mpaka sasa familia inaishi tofauti. Na kwa nini sisi hatukuwa na akili za kumkatalia baba asifikie hatua ya kufanya vile?
Muda wote nawasomesha na kuwapa upendo wa kila namna, kumbe nalea watoto wa mwanaume mwingine. Hapana, huyu lazima atakuwa ametumia mbinu za kunitoa kwenye msimamo ulio sahihi.
Naona dawa imemwingia. Laiti angelijua niliamua kukaa kimya nisimharibie furaha yake, na yeye angekaa kimya tu. Sasa yajayo yote ameyataka mwenyewe na atafurahia mwishowe.
Baba, kwa nini uliamua kufanya vile? Na kwa nini ukutafuta njia nyingine ya kuweka mambo sawa?
Justin, Huu sio wakati mwafaka kuliongelea hili.
Sio wakati huu. Ni wakati gani sasa baba kulijua? Si hatuna haki ya kulijua?
Nimekwambia sio muda mwafaka kuliongelea hili hapa. Unielewi au?
Asante bwana. Naenda kuchukulia lako ndani mama.
Ah, ngoja ngoja kwanza. Nigee kwanza hela yangu bana sister.
Mimi naishi humu ndani, unashindwa kuniamini nini?
Ah, sister, umesahau uliyofanya saluni kule rafiki yangu. Ukiingia ndani huko kanchenga chenga huko usitoke inakuwaje?
Nashika simu.
Kumbe ulikuwa una akili.
Lakini naomba mimi funguo. Sio unaingia ndani unakimbia na simu yangu.
Sister, unasikia mimi sponsor nini? Wewe ingia ndani humo ukirudi utanikuta. Unikute usinikute yote sawa. Sababu kwanza ushaniuzi hapo.
Wewe jifanye jeuri.
Hiyo vipi? Nyie mnajifanya mapiskali shida tupu mjini hapa.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani.
Tandi, sasa hivi wewe ndio unaanzisha haya. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitasema tu ukweli.
Ha, kwani unadhani mimi ndo naogopa? Kwanza nitaka tuone ili ajue kwamba na sisi tunajua mambo yake. Kwa hiyo hata siogopi.
Sasa ukishajua Tandi atakusaidia nini?
Wewe utaona baadaye nini tutamfanyia, na kila alichotufanyia lazima tumlipizie.
Ni kipi kilichowafanya mwasikilize mambo yasiyowahusu?
Ha, mimi nilikuwa napita, kuna kitu nilikuwa naenda kufuata, nikasikia watu wanaongea. Kwa hiyo ndo nikataka kusikiliza, nikajua kwamba yule ndo mumeo na yule ndo mwanao, nikaenda kumuita Sha naye akataka kuja kuona.
Kwa maana hiyo, wewe ndo wa kwanza kusikia, si ndio?
Yeah, kwani kuna ubaya? Mbona unasikiliza maneno ya watu na hakuna mtu anayekugombeza?
Nyamaza huko.
Sinyamazi. Ungekuwa uyataki watu wayajue, ungeenda kuongelea huko nje, lakini umeongelea nyumbani kwetu. Kile kinachofanyika kwetu unapaswa kulijua.
Hivi wewe, hiyo jeuri unaitolea wapi na huo ujasiri? Eh?
Kwako. Kwa sababu wewe ndio umetufundisha. Unajua nini? Hata paka ukiwa unamtesa sana mwisho anakuwa chui, eh? Kwa hiyo sisi ulivyokuwa unatutesa nishazoea. Na nataka kujua kwa nini uliwakimbia watoto wako.
Hayakuhusu.
Yananihusu. Yangekuwa yanihusu haya ungetoka nje ya nyumbani kwetu ungeenda kuongelea huko nje na hapa, lakini umeongelea kwetu, lazima kila mtu ayajue.
Okay. Basi tufanye kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi sitokuwa tena nawafanyia kama nilivyokuwa nawafanyia mwanzoni, sawa?
Kwa sasa wewe huwezi kumtesa yoyote. Kwa hiyo unachotaka kukisema wewe kiseme tu.
Okay. Tufanye hivi. Sitowafanyisha kazi tena. Sawa? Sitowagombeza. Sawa? Lakini kitu kimoja, sihitaji mtu yoyote ajue haya maongezi niliyokuwa nayaongea. Sawa?
Sawa.
Kwangu mimi hapana, umeshatunyanyasa sana. Na yani jambo lako hili kila mtu atalijua. Wewe subiri tu.
Hapa natakiwa kumwahi kabla huyu Jordan na mwanamke wake hawajaenda kumharibu mawazo. Maana akishaongea tu pale polisi, sina hoja tena. Na kama sio yule hawala yake, ningeshampanga na sasa hivi ningekuwa sina hata wasiwasi tena. Ila lazima tu mpira utarudi upande wangu muda sio mrefu.
Habari za saizi?
Nzuri. Mbona ubadilika hivyo? Kwani ulikuwa unalia? Sababu ya kuwa hivyo ni nini? Maana uliondoka ukiwa na furaha, shauku. Kwani ulienda wapi na baba? Baba, kwani mlienda wapi? Mbona nyote wawili mwarudi mkiwa mmechoka, hamna furaha?
Tulienda kumuona mama yako. Mdogo wako Justin alinipigia simu kwamba anataka akaonane na mama yake. Ndio nilimpeleka huko.
Justin, are you mad? Kweli kabisa unampigia baba na kumweleza kitu cha kijinga namna hiyo? Ulikuwa unataka kuongea naye nini?
Sister Laura, yule ni mama yetu na ni haki yangu kutaka kumuona.
Haya, umeshamwona sasa unapata faida gani zaidi ya kurudi ukiwa una raha? Kasema nini kiasi cha kukosesha raha nyote wawili?
Huu sio muda wa maswali. Kinachohitajika nyinyi wawili pamoja na mimi kesho wote tunahitajika hospitali. Kuna kitu nataka tukafanye. Sihitaji swali lolote zaidi ya hilo.
Silivia leo kwa mara ya kwanza nimeonekana kituko. Nimeingia kwenye majanga ambayo sikuwahi hata siku moja kukaa nikafikiria kunitokea. Mwanaume ambaye nilimwamini ndiye mtu sahihi katika maisha yangu Ametokea kunifanyia hivi. Nini cha kufanya hapa? Nijiweke kando niendelee kuwa kituko au nipambane nimuonyeshe kuwa mimi sio mtu wa kuchezea? Hata nikikaa kando, huyu mwanamke wake anaonyesha amedhamiria hasa kunisumbua. Wacha tuone hatua inayofuata, ila siko tayari kuonekana kituko tena. Lazima katika maisha uache alama na watu wa kuheshimu. Siwezi kubaki nyuma na kutoa fursa kushambuliwa tena. Nitapambana.
Hospitali? Hivi nimesikia sawa sawa? Hospitali kuna nini sasa? Justin, wewe ndio ulikuwa huko. Nini kimeongelewa mpaka baba anataja mambo ya hospitali?
Binafsi sina ninachokielewa hapo, kwa sababu mimi nilishindwa kuvumilia kuendelea kuona anavyolumbana. Nilipatwa na hisia kali. Sijui nini walichokiongea nikiwa nje. Pengine wao ndio wenye majibu sahihi.
Hapa kuna jambo zito ambalo hataki kutuambia ukweli. Nadhani ulikuwa sahihi kwenda kuonana na mama. Hivi huwezi kukisia chochote katika hili?
Hapana. Naona zidi kunichanganya tu. Pengine nikuulize wewe. Hapo nyuma ulikuwa unalumbana na baba kuhusu mama. Hivi nini shida?
Kabla ya mama kuanza kulewa na kuchelewa kurudi, alikuwa na ugomvi wa mara kwa mara na baba. Na sikupenda kuona akiwa vile. Kila alipokuwa akigombana nilikuwa nikiingilia kati na baba anakuwa kimya. Lakini mama hakutaka kunieleza sababu na alikuwa mkali sana kwangu. Ndipo nilipoanza kumchukia pia.
Asa sikia, hapa tutaki kuwa na papara. Tunatakiwa kujua ni kwa nini baba ameamua ghafla. Kuendelea kutafuta majibu ndani yetu ni kujisumbua tu, kwa sababu wewe ndio wenye majibu sahihi.
Upo sahihi. Lakini na sisi pia sasa ni wakubwa, tunatakiwa kuwa na majibu na sio kusubiri kuambiwa. Hapa kuna tatizo kubwa kuliko lile tulikuwa tunaliona.
Sasa umeona sababu ya mimi kutaka kwenda kuonana na mama? Bila kufanya hivyo tungefika hapa tulipofika.
Lakini pia haitoi uhalali wa mama kufanya alichokifanya huko nyuma. Kimsingi alikuwa na makosa. Baba bado yupo, lazima tupatie majibu kwanza kabla ya uamuzi mwingine.
Aha, Bwana Samson. Ujue simu yako imenikuta ndio kwanza nilikuwa naingia nyumbani, lakini nikaona sio vyema kuipotezea. Vipi? Kuna jambo gani?
Mr. Lamek, uko on time. Keti kwanza tuzungumze.
Okay. Ah. Okay. Ehe, niambie. Kuna jambo gani hasa? Maanake haya mambo yamekuwa yakiniwazisha sana kwa muda mrefu mpaka kichwa kinataka kupasuka sasa.
Nakumbuka uliniambia kwamba ulimpa zile nyaraka kwa maana ya kumpa hati ya nyumba ambao ilikuwa tayari ina jina lake, yani kwa maana kubadilisha jina la umiliki, na ni nyumba ambayo pia ulinunua kwenye mnada wa hadhara, right?
Hivyo ndivyo ilivyo. Niambie, unataka kuongea nini kuhusiana na hilo?
Wakati unampa hiyo nyaraka, kuna mtu alikuwepo au kuna mtu alikuja kushuhudia hiyo?
Ujue zile nyaraka nilimpelekea mwenyewe ofisini, lakini mwanzoni alikataa kuzipokea kabisa. Kwa hiyo nikamkabidhi sekretari wake ambaye baadaye alimkabidhi. Sasa hivi naomba niambie, hizi nyaraka zinahusikaje katika jambo hili?
Kuna mambo utakuja kuyajua baadaye. Cha kwanza ambacho nataka ufanye, kimbia kwanza polisi na ripoti kupotea kwa nyaraka. Sawa? Haya mambo mengine tutakuja kuyazungumza vizuri baadaye baada ya wewe kuwa umeripoti.
Mr. Samson, ni vyema ungeniweka wazi hizi nyaraka zinahusikaje, kwa sababu ujue zile nyaraka mimi nilizitoa kwa moyo mmoja kabisa.
Fanya hivyo. Mambo mengine utakuja kuyafahamu baadaye. Na niamini, this is the first move. Na pia first move kwa kuelekea kwenye ushindi wetu. Kama uko tayari kuwini na unataka kumwini Abigail, lazima ufanye hivyo.
Lakini tambua, lengo langu mimi alikuwa kumuumiza Abigail kabisa. Mimi adui yangu ni yule mwanaume ambaye anayemharibu akili yake na wala si Abigail.
Mr. Lamek, unajua kuna wakati mgonjwa anahitaji kupoteza kiungo chake tena muhimu ili aweze kupona. Lakini pia mbegu ambayo ina ganda gumu lisilooza haiwezi kuota. Fanya hivyo, utakuja kunisifia baadaye. You understand?
Okay. Nakutrust Bwana Samson.
Just do it, man.
Let's wait and see.
Naona baba amekasirika sana. Wewe si unahitaji kupata majibu, kamuulize.
Justin, hapa kuna jambo zito sana ambalo hataki kutuambia ukweli. Sio bure kabisa.
Na muda mzuri huo. Kamuulize sasa.
Nimetishika na namna baba kwenye gari hajaamua kuondoka kwenda kokote.
Hapa kuna jambo halijakaa sawa sawa. Kwa sababu sijui ni nini kimemfanya mpaka sasa hivi abaki kwenye gari.
Justin, huu sio wakati wa kuendelea kujiuliza. Ni wakati wa kutafuta majibu sisi wenyewe.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani.
Tandi? Tandi?
Unasemaje?
Nenda kafungue geti. Lakini kwanza uangalie kama ni baba yako, niite mwenye nije kufungua. Ila kama mtu mwingine yote nenda kafungue.
Yaani naenda tu kwa sababu nataka kujua mambo yako, lakini kufunga geti au kufungua geti hiyo ni kazi yako. Sio usizoee kunitumatuma.
Nenda kafungue geti.
Nitakuwa siendi.
Nenda huko. Niangalie matoto mengine sijui yakoje. Limejaajaa tu ovyo. Mtoto mdogo. Kwa jinsi nimjuavyo, sasa hivi tayari ameshachanganyikiwa na hakuna chochote kinachoendelea, lakini sijali kwa sababu mbona ameniumiza sana na nitaendelea kumuumiza mpaka ajute.
Radhia, samahani sana sana, samahani sana. Unajua kuna foleni foleni kidogo ndio maana nimechelewa. Alafu nilidhani labda utakuwa umeshafika nyumbani muda mrefu. Kumbe toka muda ule uko hapa.
Wewe umeona njia jinsi ilivyo? Hakuna usafiri wote unaopita wa kukodi hapa. Nimekaa nikaona bora nikupigie tena uje kunifuata. Kwani ulikuwa wapi muda wote?
Muda wote mimi nilikuwa nimempeleka Linda pale kituo cha polisi. Ina maana Radhia, wewe hujui kama Chande amekamatwa yuko ndani?
Chande amekamatwa? Eh? Sasa Linda kaenda kufanya nini kituo cha polisi?
Unajua muda ule mimi nilipofika pale kituoni, yani nashuka tu nataka kwenda na Linda ndani, wewe ndio unapiga simu. Kwa hiyo ikabidi mimi nije huku.
Eh? Hebu sikia sasa. Twende huko kituoni alipokuwa Chande. Nipeleke huko kituoni.
Haya, tuanze tu.
Tandi tandi. Ila baba yena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama yena Tandi kutwa ishi vitimbwi, nyumba yake na Jordani na kuwa chungu, mana visa vya mama Tandi havieleweki. Mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri kwa mtoto